Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa alituumba sisi na akatuweta hapa duniani baada ya kuwa tuliwahi kupata sura ya akhira, lakini hatukuweza kuijua hakika yake, ili wakati mimi na wewe tutakapokuelezewa kwamba maisha ya hapa sio permanent, haya ni maisha transit. Dunia ni mfano wa briji, huwezi kwenda kupaki kwenye briji. Briji ni kukupitisha utoke upande hunu uende upande hunu, hata wewe mwenyewe huamini, hasa hizi briji za kwetu za Kenya, mara utalisikia hilo limeopoka. Ndio maisha ya dunia. Ukimwona mtu afikiria au adhania kwamba hapa ndipo alipokuja, ni tukua mfano wa wewe umemwona mtu amekwenda akapaki gari lake kwenye briji, watu wote watamuhesabu huyu mtu ni mtu aina gani? Sema vipi huyu bwana wapaki tena, mwenyewe amepaki bukhair wa 50 fi qararin makin. Kila mmoja atakuwa akimsawirisha huyu hana akili, huyu hazimo, huyu zimepotea, huyu amechanganyikiwa. Ndio hali ya wengi katika dunia wanaishi namna hii, lakini sisi tukawahesabu wana akili. Ukamwona mtu yeye hamu yake ni kuhakikisha dunia ameipata itakiwavyo, kama ameambiwa wewe pata hii dunia, na hakuna aloikimbilia dunia na apate atakachokupata, ila dunia itampa nafasi ya kiasi cha kuzikwa tu, ile sehemu ya kuzikwa basi ndio dunia itakupa, haikupi zaidi ya hapo. La Allah, angalia anayepigania akhira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kisha wa jannatin 'arduha as-samawat wal ard, as-samawat wal ard. Akhira kuna kitu chaitwa janna, ni madhari ya radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ukiipigania hiyo hutopewa kwa eka, utapewa ardhuha samawati wal ardh. Sasa we kisie mwenyewe ni eka ngapi? Kitu upana wake ni al-ardhu wa samawati. Ikiwa ardhi yenyewe hakika kuijua ina ukiasi gani hawajajua, je, watajua mbingu? Na Mwenyezi Mungu akasema title deed zake kuzipata uiddat lilmuttaqin, bas خلاص. Hawaangalii wewe una kitambulisho cha wapi, watoka sehemu gani, mahala gani, uko karibu na nani. Uiddat lilmuttaqin, yoyote ambaye ni muttaqin ameandaliwa atapewa. Lakini tuko wapi muttaqin tuitakao hiyo akhera? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika aya niloisoma, asema kullu man alaiha, kila kitakachokuwa chiko juu ya ardhi, fani, chenye kumalizika. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, nataka kubakia ni dhati ya Mola wako, Mola tu, na kila kilofungamana na Mola. Kullu man ta'allaqa bil baqi fahuwa baqi wa man ta'allaqa bil fani fahuwa fani wa in sammauhu ma sammauhu, yoyote atakayekufungamana na chenye kuisha na yeye amekwisha, na yoyote atakayekufungamana bil baqi akafungamana na Mungu, heshi mtu huyo haondoki, atabaki yeye maisha yake, hata kama mwili wake utakuwa umeondoka, lakini maadamu yeye amefungamana na albaqi fahuwa baqi. Na yoyote atakayekufungamana na alfani ambaye ni dunia, yeye ni fani, khalas, atamalizika. Leo tutatoa pole sana kwa ndugu yetu Alofariki, Mwenyezi Mungu amrahamu yeye, amtakabalie mema yake, amsamehe makosa yake, na tutoa pole sana kwa jamaa zake Ali marhumu Ali Moya. Naam, Ali Moya Salim Moya, mtoto wa mzee wetu maarufu Moya Salim Moya, mashallah maarufu. Mwenyezi Mungu ampe subra. Hii ndiyo hali, sote tutafikia hali kama hii. Mwenye Hamzia asema hali kama hii ni yastawi fiha al-isra'u wal-ibta'u, hulingana atakayekwenda mbele na atakayekuchelewa. Muhimu sote tumeshatweka kule kwetu majahazi unena tumetweka, basi kuna wakata utanga mbee, kuna wachelewa kukata, lakini khalas limeshalitekwa tuyue, tumeshalitekwa Tanga, bado kukata tu na halina budi sasa, haliteremshi tena lile tanga likitweko, ni kukatwa kamba tu sasa. Sasa walingana atakao kwenda haraka na atakayekuchelewa. Lakini suala, baada ya kukata lile tanga utaegesha vipi? Suala, kuna uhodari wa kuegesha. Sasa hapo ndipo mahala pagumu. Safari moja Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipita sehemu akaona watu walia sana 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 kupita kiasi. Akauliza kuna nini? Akasema wamefiliwa. Akasema miskini, musafiruna yabkuna ala musafirin wasala qablahum, wasafiri humlilia msafiri ashafika. Sote ni wasafiri, twamlilia msafiri ambaye yeye ashafika. Ilikuwa kujililia sisi ambao hatujui tutafika vipi, hatujui tu gari itatuharibikia ndiani, itavundika ndiani, lakini twamlilia mtu ambaye kwamba yeye ameshafika. Ilikuwa mafrudhi kila mmoja sasa akimuona mwenzake amefika awe waogopa, je, mimi nitafika kiasi gani? Watu wa nyuma walikuwa wakiogopa hali kama hini, khatima, namna ya kufa, tahitimishwa namna gani? Hata yatolewa kisa kwamba kulikuwa na mwalimu wa madrasa. Huyu mwalimu alikuwa na akipenda kulea kasuku, na alikuwa akimfundisha ule kasuku la ilaha illallah, la ilaha illallah kila wakati, na sana wale wanafunzi akiwafundisha kuleta dhikri ya la ilaha illallah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi sahihi, jaddidu imanakum, fanyeni renew imani yenu. Wakamuuliza imani hufanywa renew vipi? Akasema akthiru min qawli la ilaha illallah, kithirisheni kusema la ilaha illallah saa zote. Zingine mtu akiwaambia semeni la ilaha illallah, utaona hutusilimisha. La, husilimishi, wafanywa renew ile imani yako. Na hili limetakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawa yule mwalimu kila akija kuwasomesha wale watoto na ule kasuku humtukua yule kasuku, kawa watoto wasemalo yeye husema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Siku hiyo akaonekana yule mwalimu yuwalia sana, yuwalia kikupita kiasi. Wanafunzi wakamuuliza, mwalimu, una nini, mbona walia? Asema kasuku wangu wamekufa. Sema ah, mwalimu, kasuku tu walia namna hii mpaka umekosa hali, yani umekosa kustahamili, umekosa kusubiri. Tutakuetea kasuku bora kushinda huyu uliokuwa naye. Akamwambia, mimi silii kumkosa kasuku, lakini linalonifanya nilie ni kwa huyu kasuku ilikuwa wewe hata ukisema salamu alaikum yeye hukwambia la ilaha illallah, hana neno lolote analolisema ila la ilaha illallah. Lakini alipovamiwa na paka, paka alikuja akamvamia, alisahau la ilaha illallah, akawa yapiga kelele wa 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 wa, la ilaha illallah ikamtoka. Hapa ndipo mimi panifanya nilie, sijui na mimi Israeli atakapokuja nitaweza kuisema la ilaha illallah. Hili ndo linanifanya mimi nikose raha, hili ndo linanifanya mimi sikuwa ni masala kasuku kuwa amekufa, lakini hali aliyokufia kasuku na kitu alokizoea saa zote yeye la ilaha illallah. Angalia namna gani watu walikuwa wakiiandalia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, limithlihi faltasta'iddu, mfano wa haya ndio jiandalieni.
Mfano wa haya, yani hii kaburi yatakiwa watu waiandalie. Almarhum ni mtu ametangamana na watu, na atangamanao na watu hakosi ima kukosewa yeye au kumkosea mwenzake. Hali hizi mbili haikosekani. Hata ukawa maasumu utakosewa wewe. Mzee wake aomba kama kuna yoyote aliwahi kukosewa na almarhum amsamehe, ili na yeye apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kuna makosa mengine Mungu hakusamehe mpaka usamehewe na watu, na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Atadruna manil muflis, mwamjua nyinyi muflis? Asema almuflis indana man la dirhama lahu wala dinar, ni yule ambaye hana senti. Watu wakaona yule ambaye maskini ndo muflis, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwafahamisha muflis ni mtu gani. Sivyo hivyo mnavyomuhesabu. Muflis ni mtu ana mapesa tele, si tu ana swala hakosi kuswali, ana saumu hayawahi kuata Ramadhani, ana zaka amezigawanya kila mahala, ana hija amekwenda kila mwaka, lakini amekuja, atakuja siku ya Kiyama, wakad shatama hadha, alikimtukana huyu, akimsengenya huyu, akimvundia cheo huyu, au akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Sasa kutukuliwe sasa, hakuna tena kuambiwa shika senti zako, ima ni madhambi ya yule upewe wewe, au thawabu zako apewe yeye. Angalia hatari, angalia hatari ya kuwakosea wenzako. Mimi siku zote hukariri katika janeza, usingojee kuja kuombewa msamaha wakati kama hunu. Omba msamaha we mwenyewe, na msamaha ni kuwa dakhilia, ni nguvu ya ndani kuonesha wewe kweli una ushujaa, si udhaifu. Tuombeani misamaha na sisi tuko hai, tusingoje mpaka umekufa. Jamanini, alomkosea msamehe. Una haki ya watu irudishe, na wewe ni hai. Kuna watu watatukua dhima, alafu ukimwendea kwambia mbona mimi sikumbuki? Hiyo siitaki, amekuatia imekula kwako, Waswahili. Tutakwenda kupambana kesho. Wewe wapanga kwamba mimi nikifa jamaa watabeba, na kuna jamaa na wao haraka haraka, kia kuna dhima yoyote juu yangu. Usibebe dhima nyingine hazibebeki, dhima nyingine hazibebeki. Jua ni dhima gani, usije ukachukua wewe ukaona kama walivyosema Waarabu, dhamana awwaluha shahama, fakhri, mimi nimebeba, wa awsatuha gharama, baada ya kutukua dhamana kuna gharama kulipa, wa akhiruha nadama, mmejuta mimi kutukua, kumbe huyu bwana adaiwa kila mahala, mepokonya kila mahala. Simzungumzia almarhum, nazungumzia in general. Na watu wewe utatukulia dhima, hakuna mtu ambaye hakumpapura. Pengine kuna watu wengine wamepapura kaunti nzima, hawe utamtukuliaje dhima mtu kama wewe? Kwa hiyo tuombane misamaha na sisi tuko hai, ili tukienda kwa Mwenyezi Mungu tuko safi. La mwisho, kuna masikitiko jamanini, watu huja kuswalia janaeza wakasubiri nde. Manake sijui kama kuna mwanamume atasema mimi ni maadhur. Asli ya swala janaeza muhimu la maiti si kumbeba tu, ni kumswalia maiti. Ahitaji hizi swala zetu, na sisi twahitajia thawabu zilioko kwenye swala maiti. Wewe wajua ukimswalia maiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falahu qirat, thawabu zake yeye wezani wake ni qirat. Qirati ni nzito kushinda jabali la Uhud. Yani wewe uswalia ile maiti, ukimswalia thawabu zake ushinda uzito wa jabali la Uhud. Kwa hiyo twawaomba wale walioko nje, ngaa ingieni msikitini, kama hamuingii kwa kila siku, ingieni ngaa kwa hizo swala za janaiza. Mtu Muislamu amekuja mpaka msikitini akaa nje asubiri janaiza litoke. Maiti ahitajia dua zaidi kuliko kubebwa. Na tuna nafasi juu, msikiti uko na nafasi juu ambao haitoshi hapa, wapande juu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kwa hiyo kiwa kuna dhima yoyote babake ameikubali kuitukua, aqimis sala.